Mambo vipi Lamona?
Poa.
Naona umetokelezea mwenyewe.
Ah, kawaida.
Au sio?
Mm.
Yes. Lamona nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2016 ile Morogoro, kulikuwa na show moja nakumbuka pale kwenye viwanja vya Jamhuri. Uliimba vizuri sana na watu walikupongeza. Vipi mpaka leo hii bado muziki wako hujatusua sana? Nini tatizo?
Yaani ni changamoto tu za kwamba ni kwa Morogoro hakuna nani, ni watu ambao yaani wanajitoa kwa ajili ya mziki bado. Nahisi ndo changamoto kubwa sana ambayo inakumba wasanii wa Morogoro. Lakini kwa hapa nilipofika namshukuru Mungu kwamba najitahidi, napigania na nina uhakika kwamba nitafika tu kule ninapotaka kufika.
Lakini tumeona akina Diana Nyange, yes, wakitoka hivyo, ingawaje Morogoro wasanii wa kike sio wengi, lakini Diana Nyange ametoka na mpaka sasa hivi bado anafanya vizuri kwenye game. Pengine hii ni kwa nini hamgeni support nyie kwa nyie?
Yaani unakuta bado, unajua ndo kaanza. Ngoja kwanza tumpe nafasi, alafu baadaye ndo anaweza labda kutugia support na sisi wadogo.
Ulishe kuwasiliana naye
Yeah, mimi nawasiliana naye.
na kuna mpango wa collab yoyote naye
Bado muda wake haujafika.
kweli eh? Leo umetuletea zawadi gani?
Morogoro unajua kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi sana.
Si tunataka mziki tu, lakini zawadi gani ya muziki umetuletea?
Zawadi ya mziki ipo.
Yes.
Nimeshaachia kazi yangu ambayo nimefanya na msanii mkubwa kidogo. Iko mtandaoni.
Nani?
Barnaba.
Yes. Ilikuwaje mpaka ukakutana na Barnaba?
Ah, nakumbuka siku nilikuwa na shoot video ya You Are Mine.
Yes.
Tukiwa location nikapata mtu ambaye alikuwa na connection na Barnaba. Kwa na mimi akaniunganisha, nikampandia hewani, then tukafanya kazi.
Yes. Na vipi mapokezi mpaka hivi sasa?
Ah, nashukuru kwa sababu watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana ngoma yangu, yani kwa upande wa nyumbani, kwa sababu wananipa sana kampani kule.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wameisubiria sana na wameipokea vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri.
Yeah. Yes. Na una plan tena kufanya labda collab na msanii wa kike?
Msanii wa kike? Nilikuwa nafikiria kitu kama hicho lakini bado kidogo mtu ambaye nilikuwa nataka nifanye naye alikuwa kwenye harakati za kuachia kazi yake, kwa hiyo
Kwa unang'ang'ana na wanaume kwanza kupiga collab na wasanii wa kiume.
hapana, kwa sababu nimeshaachia hii,
Yes.
hata hiyo nyingine haitochelewa.
Ah, okay.
Nitafanya.
Yes. Au labda ndo collab na Mbosso. Maana jana nimeona kwenye Instagram yako umemposti Mbosso kutoka WCB. Au labda ndo hiyo collab tusubiri.
Hapana, unajua nini? Mimi nawakubali kwa sababu wanafanya kazi zao nzuri.
Wepi, Mbosso au WCB?
Mbosso, yani tuseme wote kazi zao nzuri, nazikubali, wanafanya vizuri.
Yes.
Vitu kama hivyo, nakubali tu kazi zao.
Au na wewe umeshajisikiza sana kwamba ni Mrs. Mbosso? Au maana unajua wenyewe wanawake bwana waga mnaanza kuposti posti alafu mwisho wa siku unakuta he, huyu dada nani huyu Lamona tayari ameshakuwa na mahusiano na Mbosso. Tunaweza tukaona hizo surprise.
Hapana, yani usitegemee kabisa, yani da, yani mimi kuwa na mahusiano na msanii wa WCB haiwezi ikatokea maisha yangu yote.
Kwa nini?
Yani haitokaa ikatokea yani.
Kwa nini? Kwa nini labda?
Yani pale nahisi hamna wanaume.
Hakuna hakuna wanaume kivipi wakati tunaona wameoa na wapo kwenye mahusiano?
Bado. Hapana, yani kwangu mimi bado sijaona mwanaume.
Unamaanisha nini labda? Wa kufanyaje?
Pale unajua watoto wanarisi tabia kwa baba. Kwa mimi siwezi kujiingiza katika familia ile.
Una maana gani kusema wanarithi?
Wanarisi kwa sababu baba ni kwamba yaani hawezi kuisimamia familia yake ikaenda vizuri.
Baba nani ambaye?
Yaani
Hapo namlenga nani kusema baba?
Bwafela au Babu Tale?
Hapana.
Eh.
Yaani Diamond hajatulia na mwanamke mmoja. Yaani kuna msururu, yani ni foleni ndefu ambao mimi siwezi kujiingiza pale. Ukiangalia bado wameshare na Harmonize. Yaani mi pale kwa kweli sijaona bado mwanaume.
Kwani pia unajua unavyozungumzia kwamba mambo ya kushare ni kitu cha kawaida, kwa sababu hayo ni mapenzi na kila mtu anakuwa na feeling yake. Kwani kushare inakuwa ni tatizo kubwa?
Yaani sio tatizo, lakini unakuta wanawake wanavyokuwa wengi basi mambo yanaendelea kugongana. Sasa naweza tena pale na mimi nikajiingiza nikajifia tu na pressure bure. Mimi nahisi nitakufa mapema sana.
Unaweza ukaolewa.
Awe. Na pressure sana ni da. Habari ya kuitwa mchawi tena?
Yeah.
Awe.
Wewe okay, wewe issue ya Mobeto umepokeje wewe kama ni msanii wa kike na Mobeto naye saizi ni msanii, umepokeje na ingekuwa ungefanyaje?
Hapana. Yaani hayo ni mapenzi yao, si hatuwezi kuyaingilia, lakini kwangu mimi siwezi.
Ungefanyaje labda?
Basi tu, yaani unajua unaweza ukapoteza shilingi 50,000 ukaokota milioni 10. Kwa hiyo mimi ningeachana naye tu.
Ungeamua upige teke la fedha teke. Na Diamond is in the house.
Sasa shilingi 50,000 unaweza ukaokota milioni 10 jamani, eh? Kwani kuna ulazima? Eh? Unaachia ngazi
Lakini ungepata nafasi ya kufanya collab, ni nani ungefanya naye pale WCB?
pale. Mbosso.
Unamkubali sana eh?
Ya, namkubali.
Na kitu gani labda kinakuvutia kutoka kwake hususan kwenye muziki, utunzi au melody zile anavyoshuka na kupanda?
Yaani mi napenda yani melody zake na utunzi wake kwa sababu anafanya kitu kizuri sana.
Okay. Na haujafanya jitihada zozote labda kumtafuta kuweza kupata hiyo issue za collab labda, maana ushakuwa da, ushafika da sasa
Yaani kwa sasa hivi nategemea tu kufanya kazi na msanii wa kike kwa sasa hivi. Nikitoka kwa msanii wa kike ndo labda nitamtafuta Mbosso.
ndio utakuwa umemaliza hivi. Okay, kipi cha kuambia labda mashabiki wako ambao sasa hivi ndio wanaanza kukufuatilia sasa kwenye mitandao ya kijamii, pia wanaanza kufuatilia ngoma yako na Barnaba?
Mashabiki zangu nawapenda na ninawajali. Najitahidi kufanya kazi nzuri ili wapate vitu vizuri kutoka kwangu. Na yani sitokuwa nakaa sana muda mrefu bila kuachia kazi. Nitakuwa naachia labda mwezi mmoja naachia ngoma. Kila baada ya mwezi naachia ngoma.
Yes. Wewe ukiambiwa issue ya uchawi, ushawahi kwenda kwa mganga kwanza kuroga, kumroga mtu?
Mimi?
Au kuroga ili ufanikiwe zaidi kwenye muziki?
Hapana, mimi sijawahi.
Unaweza ukashangaa ndo sababu inakufanya kwenye muziki usitusue.
Hapana, unajua mimi ninachokiamini sana naamini ni hivyo yani.
Yeah. Kwa huamini uchawi kwenye kazi.
Hapana, mimi naamini kwamba kama bahati yangu ipo au riziki yangu kama ipo, ipo tu.
Ah, okay, kwa unaamini katika Mungu.
Yaani mimi naamini.
Lakini uchawi upo, unaamini.
Ya, uchawi upo lakini sio kwangu. Mi siwezi. Mi napatikana kwa ukiingia YouTube, ukiandika LAMONA MO, unapata kazi zangu. Ukiingia Instagram, ukiandika LAMONA MO, unapata kazi zangu. Yeah.
Facebook,
Facebook mimi sipo.
Twitter,
Twitter nipo LAMONA MO.
Lamona Mo.
Yeah.
Okay, shukran sana.
Asante.
Okay, haya poa, asante sana.
Poa.